Hadha dinuna, hii ndio dini yetu ya Uislamu. Hii ni Zanzibar. Yanayofanyika hapa ni Zanzibar. Hapa yanayofanyika unayaona wewe hapo sasa hivi, hii ni Zanzibar. Usishangae na sehemu kabla sehemu nyingine, hii ni Zanzibar. Je, huu ndio Uislamu? Uislamu ndio umetuamrisha tufanye haya? Wako wapi wazazi wa watoto hawa? Au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni mlezi, na kila mchunga au na kila mlezi ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga au ataulizwa kwa kile ambacho amekilea. Wazazi wa watoto hao wapo wapi? Wapo wapi? Ndio mlivyowalea watoto wenu hivi? Hamuoni kwamba hivi hawa watoto wanajivua heshima yao na hadhi yao? Hivi heshima inapungua, heshima mwanamke, vazi la haya ambalo linampamba mwanamke kama yeye awe mwanamke, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye heshima zake ni haya. Lazima awe na haya mwanamke akitaka kuwa mzuri, lazima awe na haya kwanza, awe na haya, awe na aibu. Hii ndo aibu. Mimi siwezi, mimi mwenyewe mwanaume, hata kama nitakaa mbele za wanaume wenzangu kufanya hivi siwezi. Sasa kama mwanamke ameweza kufanya hatua kama hii hapa, ameweza kufikia hatua mwanamke anaweza kucheza mbele za wanawake wenzake, na anajua kwamba sijilati zipo, anajua kwamba rekodi zipo, kwamba hapa anarekodiwa na hizi video zitasambaa kwa watu wengi, watu wengi wataona mpaka wanaume. Maanake imefikia hatua mpaka nimeona na mimi haya machafu ambayo yanafanyika pia nimeyaona na mimi, maanake mimi si jinsia ya kike, ni mwanaume. Basi hii ni kutokwa na haya. Ikafikia hatua mwanamke anaweza kufanya haya, ni kutokwa na haya na heshima. Ni wazazi wa watoto hawa, jawabu gani mtampa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndio mlivyowalea hivi? Mwanamke akishaweza kufanya hatua kama hii hapa, manake ule Uislamu wenyewe anauvua, ile dini yake sasa, ile dini yake anaipoteza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakataza maovu na machafu. Je, hii sala ndio inakataza maovu na machafu hapa? Huu uchafu na maovu haya yanayofanyika tena jahran, wazi wazi, maanake sio kama siri, mtu anafanya mwenyewe siri alafu anatubu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan huyu mwanamke amekufa katika hali kama hii hapa, mathalan mfano amekufa katika hali kama hii hapa, halafu watu wanachukua marekodi na sio yani watu wamekaa katika hali ya ujinga. Yule ambaye anachukua rekodi, anapomuona yule mwanamke anakufa katika hali kama ile pale, sio kwamba ndo ataacha rekodi akamwangalia yule mwanamke vipi, hali yake ipo vipi, ataendelea kurekodi. Ndio sasa hivi umma wetu upo hivyo, umma wetu upo hivyo, wote wana makosa, huyu ambaye anarekodi na yule ambaye kafa katika hali kama ile pale. Kwa nini akathubutu kufanya vile? Kwa nini akathubutu vile? Tunauvua Uislamu wetu, tunauvua Uislamu wako si kwa kuitwa wewe Muhammad, Uislamu wako si kwa kuitwa wewe Husni, Uislamu wako si kwa kuitwa wewe Aisha mathalan. Hii ni mifano tu, si kwa kuitwa hivyo ndio Uislamu. La, Uislamu ni vitendo vyema vile vitakavyokupamba wewe katika dini yako, vitakupamba navyo wewe katika dini yako, huo ndio Uislamu wako. A'malu salih. Allah Subhanahu wa ta'ala akakwambia usikaribie zina, usikaribie zina. Allah Subhanahu wa ta'ala akakwambia uswali, swali. Hapa kuna maslaha walaysat mafsada. Hapa kuna maslaha na sio mafsada, ufisadi. Allah Subhanahu wa ta'ala akakwambia uswali, kuna manufaa katika kuswali kwako, kutakuletea manufaa, hakutokuletea hasara. Lakini mtu anasubutu kukiuka yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, anaamua kufanya mambo kama haya. Hii ndio Zanzibar yetu. Zanzibar sasa hivi ndio imekuwa katika hali kama hii hapa. Mtu anatoka haya, anatoka aibu. Wazazi wapo wapi? Je, mnafurahikia watoto wenu kufanya mambo kama haya? Je, mnafurahi? Ikiwa hamfurahi, mmechukua hatua gani mpaka kuondoa uovu kama huu hapa? Maanake mpaka mwanamke anafikia hatua kama hii hapa. Maanake katika nyumba inavyoonyesha nyimbo zimeenea, nyimbo. Na mwanamke au mtu yoyote akiwa anapenda nyimbo, ujue kaika mbali Qur'an. Vitu viwili haviendani hata siku moja. Ukipenda Qur'an sana, basi nyimbo utaichukia tu. Na ukipenda nyimbo sana, basi Qur'an utaichukia tu moja kwa moja. Vitu hivi haviendani hata siku moja. Hivi haviendani. Kimoja utakichukia, kimoja utakipenda. Kimoja utakipenda, kimoja utakichukia. Basi hali kama hii hapa. Qur'ani hudan lilmuttaqin, uongofu kwa wacha Mungu. Hiyo Qur'ani ni uongofu kwa wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, hawaamini ghaibu.
Hawaamini kama kuna moto na pepo. Kama kweli wanaamini hasa kama kuna moto na pepo, wasingefanya haya. Mtu asingefurutu ada hata siku moja. Kama anaamini kama kweli kuna pepo na moto, hawezi kufanya hivi hata siku moja. Kumbusha, kwani hakika ukumbusho utafaa waumini. Ahsantum wa barakallahu fikum.